Qala Ibn an-Nuhas rahimahullah ta'ala: ويختار الكلام مع السلطان في الخلوة على الكلام معه على رؤوس الأشهاد. Achague Muislamu kuzungumza na kiongozi kando, pembeni, peke yake, juu ya kuzungumza naye mbele ya watu, juu ya vichwa vya watu, yani mbele za watu. Bali yawaddu law kallamahu sirran wa nasahahu khufyatan min ghairi thalithin lahuma. Bali atamani Muislamu azungumze na kiongozi wake kwa siri, ampe nasaha kwa siri bila ya kuwa hata mtu watatu, wawe wao wawili peke yao. Si ndio ikhlas hiyo? Au mtu ataka kutukinaisha kuwa yeye ana ikhlas, amtukana kiongozi mbele za watu bwana. Wengine hujifanya mashujaa sana, lakini si wa kweli. Wallahi hawa jamaa mnaona wazungumza juu ya mamimbar na fujo na nini. Kuna mmoja iko clip hivi wazungumza zile hamasa za mpanda mpaka geuka nyuma, kuna kama ile frame ile ya picha, aishika ile frame ile, aitupa bakora ile ya Jumaa kando, kisha akaruka kutoka juu ya mimbar akaipiga na goti, kisha akarudi pale, maghrum ante bihisak salama hapa, uko juu ya mimbar waruka na ile picha, piga goti, kisha yapanda, kisha chukua ile fimbo sasa apiga ile mimbar, utafikiri ataka kuitoboa. Nini hamasa ile? Na wale wako chini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Do nini watoka kwenye Ijumaa bwana, fujo lililofanywa hapo msikitini. Ukija iko clip yafanya hivyo jamaa, mtahammis hapo azungumzwa nani? Kiongozi. Kuna mmoja pia hivyo hivyo azungumza, na hii iko clip clear, akaingia ni Ordon nafikiri ilikuwa ile, akaingia mfalme kuswali Ijumaa siku hiyo kwake, ndio si akigeuza khutba, ya ayuha malik, ya ayuha malik, kila saa ya ayuha malik, الناس yamutuna ju'an, ya ayuha malik. Yule jamaa nkatu ya ayuha malik, ya malik, ndio ikawa swala yake ya mwisho kuswalisha. Sasa alafu sema dhulma, watu washikwa dhulma tu. Ah, siwe shujaa. La tuanid man idha qala fa'al. Ibn al-Ward akwambia usifanye inadi kwa mtu ambaye akisema atafanya atafanya. Wewe waweza kumzuia mfalme asikufanya anavyotaka? Ana jeshi, ana askari. Tukua yule kidogo, piga sindano tu, basi wamalizwe. Alafu ulikuwa kweli wewe wataka akhira, si ungelikuwa ndio chance ile ukaenda ukamsalimia ukakaa na yeye kando kama mkweli, umpe nasaha, akikubali fabiha, akikataa ushafanya nini? Ushafikisha. Hata Musa huyo mfalme wa Ordon atakuwa muovu kuliko Firaun. Na Allah amwambia Musa, idhhaba ila Firaun, nenda wewe na ndugu yako kwa Firaun, msituletee fujo hapa bwana jamaa, mwatupigiza fujo tu. Kuna mabunge huku pia yamo huko, hatu mabunge yao barabara kwa kuuzwa magazeti pale. Basi sisi tunasema wasema nini? Nendeni mkaambia wale bwana, msipigie kelele bwana kabisa, msitupigie kelele bwana, nendeni kwa wenyewe. Mbona mkiona mheshimiwa, ndio tuaita unafiki huo. Huku wamzungumza wamtukana tena vibaya sana, na ukiona naye wajua mheshimiwa bwana, tupa matusi yako uliokuwa ukiyatupa kule, atoe sasa, si mbele yako. Na wengi katika wao mnaowaona kharatina wakiwa chini chini huko zungumza, akiwa mbele yake wageuka kabisa, hawi yule yule simba unayemuona kule. Watusumbua bana tu. Firaun aambiwa Musa na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, kisha ambiwa nini? Faqula lahu qawlan layyina. Subhana rabbaka ya akhi, angalia Allah anavyotuelekeza, nendeni mkamwambie maneno laini, senda kumtukana na kutoa maneno. Chagua maneno ya kuzungumza na kiongozi bwana. Na Firaun ni nani? Alladhi qala ana rabbukumul a'la. Na Allah asema nini? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni mkamkumbusha, njisahau yule, yule njisahau yule, ansahau nani aliyemuumba yule. Nendeni mkamwambie maneno laini. Sasa vile atakavyokuwa kiongozi wako yeye, sidhani kama shamfika Firauni. Yuqatiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, fikia mpaka huko, mpaka kusema ana rabbukumul a'la.
Allah amzum wa inna fir'auna la'alim fil ardi, alikuwa na kibri bwana, ajiona hakuna kama yeye, na zile pyramid zile walizozijenga ndio zikamzidisha kuwa na kibri. Mpaka leo wanasayansi wa ulimwenguni hawajui yale mawe ya mpango vipi bwana. Mpaka leo wewe wafikiria kulikuwa na elimu gani kule? Si mkijisifu nyinyi mna technology. Kwa sasa elimu ya sayansi imfika mbali, jibuni wampandisha vipi mijiwe ile tani sijui mpaka kule juu kule wamfikisha vipi? Mmoja azungumza scientist asema yoyote atakayekuambia njia yoyote mrongo. Ile ilmu baina ya kile ile kazi iliyofanyika na mpaka sisi kuelewa hatujui hapa katikati, ile ilmu haikufikishwa kwa wale wanaokuja baada yao. Kuna mainjinia wangapi leo ulimwenguni? Sasa si Firaun atajisahau tu. Mpaka Allah wa Firauna dhil autad, piga kifua bwana. Alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Sasa mimi bora bwana, ama Musa huyu mtu mtwevu tu bwana. Hata akizungumza Musa ana kithembe unajua. Alikuwa na kithembe Musa, na ndio maana akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Kwa akamtaka Harun aje amsaidie kwa sababu yeye alikuwa na uzito. Na Firaun wal billah akaichukulia ile ndio nafasi ya kumzungumza, akamzungumza kwa ubaya Musa, wala yakadu yubin, akizungumza hata karibia aeleweke azungumza nini, hata aeleweke. Mwamuelewa mwanzo, madharau kabisa. Na hivi ndivyo ilivyo watu wa batili wote wadharau watu wa haki. Hii ni katika masail aljahiliya, wakiwaona hivi wawadharau. Ahadha alladhi, Mtume sallam alikuwa akipita, ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, ndio yule pale, yule ndo wazungumza vibaya miongoni, yule wadharau tu. Pamoja na huo ubaya wote aliokuwa nao, lakini Allah akamwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina. Pata ibra basi, uisoma Quran pata ibra. Tayeb, kwa uchague maneno ya kuzungumza na kiongozi. Ya'maluna dhalika amalan biqawli nabii sallallahu alaihi wasallam, wafanya hivyo kwa kutendea kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema man arada an yansaha lidhi sultanin biamrin fala yubdi lahu alaniya. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema anayetaka kumpa nasaha kiongozi kwa jambo lolote, basi asilizungumze mbele za watu. Walakin afanye nini ya Rasulullah? Walakin liyakhudh biyadihi fayakhlu bihi, amshike mkono bwana. Angalia vile alivyo explain Mtume sallallahu alaihi wasallam, amshike mkono akae faragha na yeye peke yake. Fa in qabila minhu fadhaka, akikubali nasaha zao alhamdulillah, neema. Wa illa, asipozikubali yani kinyume na hivyo, kana qad adda alladhi alayhi, yeye ashafikisha ujumbe wake, basi si lazima utekeleze. Wewe ukuambiwa kuwa utaadhibiwa ikiwa hatatekeleza, wewe ushafikisha, atakwenda kuulizwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allama as-Sa'di rahimahullah, ala man ra'a minhum ma la yahillu an yunabbihahum sirran la alanan, kisha sema bilutfin wa ibaratin taliqu bil maqami, ni juu ya yule aliyeona kwa hawa viongozi kile ambacho si halali awatanabahishe kwa siri, si kwa wazi, tena kwa upole, kwa maneno yanayolingana na cheo chake yule mtu. Si kila mtu huzungumziwa tu hivi hivi, viongozi wana namna ya kuzungumza na wao. Na ndio pale Firaun Musa akaambiwa zungumza na Firaun kwa maneno laini, faqula lahu qawlan layyinan. Ndio yule mmoja katika alikuwa na fikra za kikhariji kijana, akamwona Al-Khalifa Abdul Malik ibn Marwan Al-Umawi apita hivi, akamwambia Amirul Mu'minin, naam, kuna nini bwana? Sasa mimi nataka kukupa nasaha, inni ansahuka wa saushaddidu alayka fi an-nasiha, nitazungumza kwa maneno makali sana kwenye nasiha. Kwa hivyo kama kumwambia nini, fanya subra ya maneno nitakayokuambia. Akamwambia uskuti ya hadha, Lasta biafdal min Musa walastu biakhbath min Fir'aun, wewe hujakuwa mbora kuliko Musa wala mimi sijakuwa muovu kuliko Firaun. Na Allah amwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyinan. Mwanzo nenda kasome dini yako, wewe hata dini hujasoma, huelewi wewe. Wataka kutoa nasaha na hujui kutoa nasaha. Waniambia mimi kama kiongozi khalifa, waambia nitazungumza naye tena kwa maneno makali, ambapo Firauni mwenyewe anaambiwa maneno laini, mimi naambiwa makali, na mimi Muislamu bwana. Kwa hiyo wewe hujakuwa mbora kuliko Musa na Harun, wala mimi sijakuwa muovu kuliko nani? Kuliko Firaun. Kwa nyamaza tu wewe, kaa nayo nasiha yako. Simuona vipi wajitoa kwenye line. وقال الحافظ النووي رحمه الله تعالى. Naomba nisimamie hapa, bado kuna maelezo marefu. Insha Allah taala nitamaliza biidhnillah katika juma litakalokuja. Tutakumbushana tumesimama maneno ya al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.